Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau, popote pale ulipo, bila shaka uko pamoja na sisi kwenye kila hatua ambayo tutakuwa tunapiga na kukuletea habari mbalimbali za kimichezo kutokea hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe sehemu ya familia hii ya Masheshe TV na uweze kunufaika na habari zetu ambazo tutakuwa tunazileta kila siku kupitia hapa na wewe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata tu kama utabonyeza button ya subscribe, kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. Bwana, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Engineer, yes, siku ya jana ameweza kusambaa ama kutembea zaidi kwenye mitandao ya kijamii akionekana kuwa na rais wa FIFA Gianni Infantino, lakini akimpa taarifa ya kichapo ambacho walimpatia mtani wao Simba Sport Club tarehe 5 Novemba pale uwanja wa Benjamin William Mkapa, na akionyesha kwa vitendo video ambayo imeweza kusambaa zaidi na watu kuwa mjadala, yani kuizungumzia zaidi. Yes, lakini hivi sasa ameposti picha akiwa yeye pamoja Moise Katumbi, Patrice Motsepe, Gianni Infantino pamoja na yeye Engineer Hersi Said wakiwa huko nchini Afrika Kusini, Sandton Gauteng, Afrika ya Kusini huko, na akaandika kwenye caption akasema, fahari ya kabumbu ulimwenguni, Gianni Infantino rais wa FIFA, akamtag Lili Motsepe rais wa CAF, akamtag lakini pia Moise Katumbi rais wa TP Mazembe official. Anasema ulikuwa ni wakati mzuri kukutana na viongozi wetu wanaoongoza vyema soka duniani. Yes, hiyo ni ujumbe ambao ameweza kuandika, lakini comments zimekuwa nyingi sana. Binamu Bananga anasema sijapenda salamu ulimsalimia ya high five Infantino, ungeweza kumpa mkono kwa heshima tu likapita, sio kila tatizo la ndani mnalianika nje, tutadharaulika hapa, tutadharaulika bana. Engineer akamjibu akasema hili ni kazi ya uenezi kiongozi wangu. Anasema hili ni kazi ya uenezi ya kiongozi wangu. Anasema Musa Kitale da, yani hata sielewi kwa kweli, nahisi kuchanganyikiwa tu, yani kifupi naona opes. Anasema ninachokubali rais kitu kimoja, matokeo yetu ya tano yapo duniani. Rais, supu yangu haina pilipili huku. Engineer akamcomment akajibu akacheka, some next president of TFF na CAF, lakini anasema sijapenda ulivyotutangaza, mmetupiga 5G, kwani umekuwa mbea hivyo? Kuna kaba sijapenda, kuna kaba sijapenda. Anasema umejisahau kujitaja engineer rais wa mpira Tanzania. Anasema eti wanasema we huna kifua, wao kuweza, acha dunia ijue kuwa ni tano. Anasema boss, naona rais wa FIFA akawa anauliza matokeo ya dabi, alipopata jibu kafurahi sana. Anasema sasa mkubwa, inabidi upate ulinzi, hali ya upande wa pili sio nzuri. Huyu anasema kaka, hatutaki uiache Yanga yetu, wewe ongoza mpaka ufariki, unatupa raha sana, kila ukilala ukiamka unawazia Yanga, sio kama wao kenge wale wanawazia pizza. Okay, sawa. Anasema the presence of Young Africans, the club above all, with them presidents looking sharp and clean. Anasema sasa shida ya Fitoto na Kibwana Shomari ilikuwa wapi ndugu zangu? Mkawasema na makoti yao makubwa kwenye tuzo Mlimani City, kumbe ndio swaga za matajiri na wala hawana habari misuti ya kitajiri. Anasema ila rais ndio umekosa kabisa kolomeo kuificha aibu ya watani zetu. Anyway, Mungu akubariki. Yes, hiyo ni comment. Anasema siku moja utaongoza mpira wa Afrika inshallah. Anasema rais wa ball, wananchi tuko proud na wewe kinoma noma. Anasema hii ndio maana ya klabu ya Yanga kuendelea kufanya vizuri, hongera sana rais. Anasema hapo ulienda kuelezea kuwachomesha ili next time muingie African Football League, lakini itabidi mpambane kufikia mafanikio ya Simba kimataifa. Elewa neno fahari ya kabumbu, only the big shots. Huyu anasema ukiona upo pembeni ya jopo la washua kama hao, sura zao zina nuru na tabasamu, ujue wameridhika kwa wewe kuwa mmoja wao na hakuna wanachokudai. Picha inaongea mengi sana na inaonyesha una kitu, utafika mbali. Anasema you are the future president of our football. Anasema federation heart to the greatest president. Anasema rais huna Adui. Hongera rais wetu wenye maono ya mbali na mpira wa Yanga, tunakupenda na kukuombea. Anasema sema wenzio walifuatwa, hajajipeleka kama wewe. Anasema umefanya vizuri kuwafikishia taarifa za kumfunga Dunduka. Sasa je, umewalika supu leo? Hizo ni comment. Anasema ukimwona Mangungu na try again hapo mje mniue. Anasema ndo uambie Hamsa sijapenda kwa kweli, tumezalilishwa. Boom 5 marais wa football. Anasema nimesikia green and yellow 5. Anasema waite waje kunywa supu. Anasema Hesi, imependeza ulivyowafikishia salamu za high five. Anasema na kuona kiongozi mkubwa ajaye kwenye soka. Hongera sana rais wetu, kiongozi mwenye maono. Anasema naona umeandaa dozi nyingine marais wa mpira duniani. Anasema umewapa mwaliko wa supu leo, chapati tutanunua mtaa wa Msimbazi. Big photo Mr President. Sasa ndo watangazie tano za Jumapili iliyopita. Jamani wana Simba, hatujapenda, tunapeleka malalamiko TFF. Kaka ndo uambie tumewafunga tano jamani. Yes, hizo ni comment. Anasema sema Motsepe na Katumbi ni kama wanafanana hivi. Anasema nikitaka kumwambia mzungu sisi Yanga ni moto kotea mbali, kwa Kiingereza namwambiaje? Anasema namba 2 hiyo ishara utasimama hapo chief. How much? Anasema hiyo koti ya Motsepe unaweza toa shuka mbili, foronya za moto mbili. Okay, anasema kiufupi waliopo pichani ni marais wa football Afrika na duniani. Big time daddy, appreciate you. Anasema nakupenda kaka yake. Anasema marais wa mpira. Yes, hizo ni baadhi tu ya comment kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka wakicomment kwenye kila ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye upande wa soka letu hapa Tanzania. Asante, endelea kuwa na sisi wakati wote.